Kitu yoyote tu.
Alfayo, Majembe inakukujia. Na nimeshakwambia uprepare. Na baada ya hapo kuna msanii anaitwa Baraka Jakuzi pia. Yeye pia nilimwambia jipange, nikimalizana na Alfayo, Baraka Jakuzi pia namkujia. Nimesikia alisha accept that. Ni kama alishaanza ku accept challenge. Nataka uende hivyo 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 hivyo. Nikimalizana na Alfayo hivi na kukujia wewe pia. Hiyo message kufikia.
Raundi ya ngapi?
Kamba akienda sana inafaa ishinde raundi ya kwanza. Nikimhurumia ni raundi ya pili. Hiyo nimemhurumia sana. Nikimhurumia nikisema huyu jamaa anajaribu hata niende na raundi ya pili. Hapo sidhani kama atatoboa. Hiyo ni raundi ya pili kuisha. Mambo ni kuisha. Kuchimba kuchimba kuinua, nimemaliza mambo yake.
So opponent Alfayo unaona ni opponent wa aina gani kwako sasa?
Kwangu nao sijaona. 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 Lakini zingine nini gloves zilibonga but kwangu nao sijaona bado.
Eh, eh,
Sijaona. Unajua hizi nitaua hizi mimi zangu zimezoea kupigwa, unaona?
eh,
Hizi zimezoea kupigwa hata naweza kuwepo piga hapo ngapi nimezoea. Najua nikimchimba moja uko chini. Hajapiga hizi vitu. Gas pia ni mbaya.
hajapiga. Eh.
Sasa mimi najiamini.
So umesema ya kwanza.
Raundi ya kwanza hata inaweza na raundi ya kwanza.
Eh,
Nikimhurumia ni raundi ya pili, nimemuua.
Maybe swali, Alfayo ako na around 3 to 4 fights kwa ring. Sijui ring experience yako iko aje, na kama anaweza kupiga na advantage ya the fact that ako na experience ya kufight profession kwa ring.
Uko kwa professional boxing si kitu. Unaona? Japo ina nini tu na mazoezi yako. Unaweza kuwa kwa professional boxing lakini kitu unajua na kufanya. Hiyo ni kitu iko. Juu mimi pia sasa ati naamka leo asubuhi nasema nataka kuingia boxing nicheze boxing. Si kitu kama hiyo. Mimi ni msee napiga kama mazoezi na cheza games, unaona? Itakuwa game yangu ya kwanza kuingia kwa ring. Nishaingia game. Zone ya macha. Na hakuna difference hapo. Kama ni ngumi, kama ni jembe ni jembe. Jembe kwani ule msichana ka jembe sasa ile napigana yana ana mkono yake. Kila mtu anapiga mazoezi. Sasa kitu ati pro na amateur. Hiyo tu ni maneno.
Manager, tumekuwa tukiona Majembe akitokea kwa ma promotions mob ka hapa penye tuko.
Aha.
So from the manager, how is the reception from sponsors? Juu ni kama Majembe ako na sponsors wengi sana.
Tukisema kuna sponsors wengi sana sio hivyo. Fame doesn't equal hizo vitu zote. Watu wanaweza reach out but not in a manner that wanakuja kusponsor wenyewe. Maybe wanakuja wapigie advert hivi hivi for a period of time. Zingine hata si maybe long term contract. Zingine ni za kupigwa tu then inaisha, so kitu kama hiyo.
So for now Majembe ako na kichele.
Maja kichele bado haijaingia, tunaweza sema kichele.
But iko kidogo.
Ah,
So actually umeona transformation yoyote kutoka the first time Majembe ali go viral up to now? Umeona transformation yoyote financially na maybe in terms of sponsorship?
In terms of financially kumekuwa nayo mafans most probably the most financial support, hiyo transition mingi imeletwa na mafans. Ni mafans wamecome through, unapata asubuhi unapigiwa, "Hey, acha nikufanyie hivi." But brands kubwa kubwa bado, but kuna zenye zime reach out kidogo kidogo, but most probably naweza sema ni fans wameleta a bit of transition to the financial support and na hizo support zingine.
Oh. Alafu sijui kama umeona, nimeona video, kuna watu wa Kisumu nimeona wakimake video wakisema Bazo Unyato ukipigwa na Alfayo usirudi Kisumu. Sijui kama imekufikia hiyo.
Hiyo bado haijanifikia, lakini hiyo ni moral wananiongeza.
eh,
Watu wa mtaa wote wako wamesimama na mimi juu hakuna mwenye akona chuki na mimi. Unaona? Sawa wanajaribu tu kunipea moral nyingine nisiwaangushe. Lazima watu wa mjini pia watambue Onyato kuna place nyingine Kisumu inaitwa Onyato ama Manyata.
Manyata.
Ukienda hiyo ghetto lazima utambue Onyato kuna ghetto inaitwa Onyato. Hiyo ndio kenye wanajaribu kujenga ili nisiwaangushe. Unajua nikishinda hii game Onyato itatambulika. Hiyo pro.
Ambia Alfayo kitu mzuri ama mtumie message.
Ama, ama kitu yote tu, sio lazima ikuwe kitu mzuri.
Mtumie message. Kitu yoyote tu.
Alfayo, Majembe inakukujia.
Eh,
Na nimeshakwambia uprepare. Na baada ya hapo kuna msanii anaitwa Baraka Jakuzi pia. Yeye pia nilimwambia jipange, nikimalizana na Alfayo, Baraka Jakuzi pia namkujia. Nimesikia alisha accept that. Ni kama alishaanza ku accept challenge. Nataka uende hivyo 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 hivyo. Nikimalizana na Alfayo hivi Nakukujia wewe pia. Hiyo message ikufikie. Shamba lazima ilimwe bwana. Shamba lazima ilimwe. Hata kama ni shamba la Dimanga lazima ilimwe. Yeah. I'm coming for you.